Kuna hawa samaki kwa majina naweza nikawaita monster fish, yani ni samaki shetani, ila wana jina lao kitaalamu ni gumu zaidi, hata nikitaja hutoweza kulikumbuka. Ila huyu samaki ana sifa moja ambayo imeweza kushangaza dunia. Kwanza ni aina ya samaki ambaye hafi, namaanisha hawa samaki hawafi. Hawafi kivipi? Kwamba huyu samaki ukimweka nje ya maji hawezi kufa, na njia pekee ya kumuua huyu samaki ni aidha kumkatakata au kumpondaponda, yani kuhakikisha amekufa. Ila ukamweka nje ya maji akakauka kabisa na ukadhani kwamba amekufa, atapogusa maji tu basi uhai wake utarudi. Yani ni samaki ambaye anaweza akakauka juani, ila akigusa maji uhai wake unarudi. Ni samaki ambao wana ladha mbaya, sio wazuri kwa chakula, wana ladha fulani kama chula hivi ladha yake. Na vilevile ubaya wa hawa samaki ni kwamba wanazaliana kwa wingi sana. Wakiwepo ziwani, basi jua baada ya kipindi fulani katika miaka au katika muda, basi utakuta ziwa zima limetawala hawa samaki. Ni samaki ambao sio wazuri hata kidogo, na wanaitwa monster fish, yani samaki shetani. Wameitwa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanazaliana kwa wingi na vile vile wanakula samaki wengine. Yani hii spishi ya samaki ikiwepo ziwani, basi jiandaeni kwamba hawa samaki wataenda kula samaki wengine. Ndio maana wameweza kuitwa monster fish. Ni hatari zaidi sana. Nimeona nchi mbalimbali ukiongelea kama China na nchi za Ulaya na nchi za Asia wameanza kuwateketeza hawa samaki, kuwapondaponda au kuwakatakata na kuwageuza tena chakula cha samaki wengine. Yani wanawachukua wanawakatakata alafu wanawabadilisha kuwa chakula cha samaki wengine. Wanaitwa monster fish, na kama hivi unavyomuona alivyo, ana rangi nyeusi na mabaka mabaka fulani na ana ngozi ngumu sana, na hata akikaa nje ya maji basi hawezi kufa. Je, ulikuwa unafahamu kuhusu huyu samaki au leo ndo mara kwanza kumfahamu aina hii ya samaki ambaye anaitwa monster fish?